Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, Naila Burhani Ngozi, amesema wanachama wa Mapinduzi wana umuhimu mkubwa wa kuimarisha umoja na ushikamano ndani ya chama. Ameyazungumza hayo katika kikao cha kikatiba cha halmashauri ya mkoa kiliofanyika katika ukumbi wa Golden Tulip Malindi. Pia amewataka viongozi wote kuwa na umuhimu wa kutenda haki kwa wanachama na wananchi wote ili kuondosha kutendeana visasi kwa wananchi.
Ili umoja wetu uwe madhubuti, lazima kuna baadhi ya misingi tunapaswa tuifate. Misingi hiyo ni nini? Kupendana, kuheshimiana, kusameheana pamoja na kukipenda chama. Na kila kimoja nimejaribu kukifafanua. Sio kama mjuzi sana wa haya ninayosema, na imani kila mmoja wetu anajua, lakini tunakumbushana tu kama tunavyokumbushwa katika Uislamu katika kufanya ibada. Lakini hata kwa wenzetu wa Kristo, Jumapili hawaendi tu kanisani, utasikia kengele inalia, ingawa na wao wanafanyaje? Wanajua kwamba Jumapili wanatakiwa kufanya nini? Kwenda kufanya ibada hiyo. Kwenye kupendana basi, hii lazima ukiwa mnapendana tutathaminiana. Bila kupendana hatuwezi kuthaminiana. Katika siasa kupendana ni kuoneana huruma. Kwa nini nasema katika siasa kupendana ni kuoneana huruma? Sisi ni binadamu. Inafika sehemu tunakwazana kwa hali moja au nyingine. Kama utanipenda mimi au mimi nitakupenda, tutachukuliana kama sisi ni binadamu, lakini pia tutafanyaje? Tutaoneana huruma, hatimaye tutafanyaje? Tutasameheana. Lakini kingine kuheshimiana na kuambiana ukweli. Ukimheshimu mtu basi tutafanyaje? Tutaambizana ukweli, lakini utamwambia ukweli wapi na wakati gani? Lakini hilo lazima hilo tulizingatie. Ukimheshimu utamwambia ukweli, hutomdanganya wala kumsema vibaya wa wengine. Tumefahamiana? Mimi leo nampenda mwenyekiti, kuna kitu naona anakifanya hakipendezi au kinaenda kinyume na matakwa yetu au na chama chetu kinavyotuelekeza, basi sitaenda tu kumsema pembeni, nitasubiri aidha kwenye vikao husika nichangie kama mada kumwambia ukweli, au nitamuita nimwambie mwenyekiti, hapa unachofanya sio kitu kizuri. Lakini nikimsema pembeni nitakuwa sijafanya nini, simheshimu. Lakini hapa hapa kwenye swala la kuheshimiana ni lazima tuanze sisi wenyewe viongozi wa chama kabla watu wengine.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini Talibu Ali Talibu amezungumza kuwa kikao hicho kilikuwa na dhumuni la kuangalia utendaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Na leo ni siku ya leo tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya mkoa ambayo ni utaratibu wa vikao vyetu vya chama kikatiba, ni kupitisha mambo mbalimbali ya miezi 6 ndani ya halmashauri kuu ya mkoa. Na nashukuru kwamba kikao cha leo kilikuwa kina wajumbe kamili, kimetimia na tulikianza kwa muda mwafaka. Nashukuru kwamba kikao chetu tumejadili mambo mbalimbali ya Chama chetu cha Mapinduzi, tumejadili mambo mbalimbali ya nchi yetu na mambo mbalimbali ya jinsi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kutekelezwa kwa vitendo kabisa. Tumefahamu kwamba kipindi hichi chote tunaona jinsi ya viongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan jinsi anavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kule bara, Tanzania bara, na tunaona vile vile Zanzibar jinsi anavyotekeleza ilani ya Chama cha Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo mambo haya ambayo tumejadili leo hususan mambo ya kujadilia utekelezaji wa ilani. Na ukiangalia ilani ndani ya nchi yetu imetekelezwa kwa vitendo kabisa. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutekeleza ilani kwa vitendo katika mkoa wetu wa Mjini. Naweza kusema ni mkoa namba 1 ambao imetekelezwa kwa asilimia kubwa sana ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na haya utekelezaji wa ilani huku inaonyesha wazi kwamba inapofika 2025 uchaguzi huu wa uchaguzi mkuu wa serikali hautakuwa mgumu kwa upande wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ushindi utajionyesha wazi kwa jinsi ya vitendo alivyofanya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Hata hivyo, mjumbe Mohamed Said Dimwa amesema ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa ipasavyo na wananchi watapata kuelewa utendaji wa ilani ya chama.
Ukiangalia kwenye ukurasa wa 95 inatueleza kabisa jinsi ya kufanya kazi ya halmashauri kuu ya taifa ya mkoa. Na hakika tumeenda vizuri kwa sababu hata wenzetu makamisa wetu kutoka serikalini, mkuu wa wilaya akimwakilisha mkuu wa mkoa ameenda kwenye utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ili basi kuwaambia halmashauri ya mkoa jinsi gani serikali imetekeleza na kwa kiwango gani. Tena amekwenda zaidi, amewaambia kwa takwimu. Hilo jambo la kupendeza zaidi. Na sisi sote tumelifurahia jambo hilo, ili kila mmoja wetu anapoondoka hapa akaweze kujua ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa vipi ndani ya mkoa wetu, lakini naye kwenda kila mtu kwa ngazi yake kwenda kuambia wananchi au wanachama wa Chama cha Mapinduzi ilani yetu imetekelezwa kwa kiasi gani.
Naye mkuu wa wilaya ya Mjini Rashid Ismail Msaraka amesema ilani imetekelezwa kwa kasi katika huduma za kijamii.
Katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Mjini nimemwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa katika uwasilishaji wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kimkoa. Kwa ufupi, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Kwanza nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wetu wakuu, nikianza na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na makamu wake mwenyekiti, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa utekelezaji wa ilani wa kasi na ambao umekwenda zaidi ya matarajio ya wananchi na zaidi vile ilivyoelezwa katika ilani. Kwa ufupi, sisi kwa mkoa wa Mjini kichama tumepata bahati ya utekelezaji mkubwa sana wa ilani ya uchaguzi. Miradi mingi sana imefanyika mjini na maeneo mengi sana yameguswa katika mjini. Nikizungumzia data, nadhani waandishi ni mashuhuda, mmeshuhudia ndani tulivyowasilisha. Tuliwasilisha ibara kwa ibara, data kwa data, eneo kwa eneo, sekta kwa sekta, mpaka tumemaliza sekta zote zilizowasilishwa kwenye ilani. Kwa hivyo na kwa ujumla ni kwamba utekelezaji wa ilani kwa mkoa wetu wa Mjini umefanya vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa inatarajia. Maeneo ya barabara, ujenzi umefanyika mkubwa sana. Sasa hivi ni kilomita zaidi ya 17.3 mpaka jana zimemaliza kujengwa kati ya kilomita 100.9 za barabara za mjini. Lakini pia maji, upatikanaji wake sasa hivi uko takriban lita milioni 52 zinapatikana, ambapo tuna upungufu wa lita milioni 55 baada ya mradi wa Exim Bank ambao utazalisha lita 177,000 milioni. Tunategemea upungufu huu utakuwa umeondoka kabisa mjini.
Mtazamaji wa KHD Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata video hii. Tatu Muhidini, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.